Kila mtoto anatamani kupata elimu bora ili aweze kutimiza ndoto zake, lakini kuna baadhi yao wanakosa fursa hiyo kutokana na changamoto mbalimbali katika familia zao. Hali hiyo husababisha wengi wao kukata tamaa. Japo katika jamii zetu kuna foundation nyingi ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kufikia ndoto zao. Mojawapo ni Fountain Gate Foundation. Binti Faraja ni moja ya mabinti ambaye amebahatika kupata ufadhili wa masomo kutoka Fountain Gate Foundation, ambaye wazazi wake wote wawili wana tatizo la kutokuona, hivyo imemlazimu kujiunga na shule ya Fountain Gate Dodoma kwa ajili ya kupata elimu na kuendeleza kipaji chake cha utangazaji.
Nimepata ufadhili wa Fountain Gate Foundation. Nimekuja hapa Fountain Gate Dodoma kukuza kipaji changu na kuendeleza masomo yangu. Kipaji changu mimi ni utangazaji na mazingira ya hapa ni rafiki. Nitakuza kipaji changu cha utangazaji, nitakuwa mtangazaji bora. Kiukweli na siku chache tangu nimefika Fountain Gate Dodoma, lakini naona Fountain Gate itakuza kipaji changu zaidi. Lugha ndo ilikuwa changamoto kwangu, lakini kwa sasa naendelea vizuri kutokana wanafundisha vizuri, mnakatazwa msiongee Swahili sana. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri zaidi. Mazingira hapa ni mazuri, nimeyafurahia.
Awali binti huyo alikuwa akisoma katika shule ya Amani iliyopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam, lakini pia FGA TV ilipata wasaa wa kuzungumza na walimu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma, ambapo ndipo wanaposoma kwa sasa.
Mtoto huyu tuliweza kumpokea akiwa katika hali nzuri. Shida kubwa aliyokuwa nayo, alikuwa na shida ya lugha, maana shule ambayo alitoka ilikuwa ni shule ya Kiswahili na shule yetu ni shule ya English medium. Kwa baada ya kumpokea, jambo kubwa la kufanya ilikuwa ni kupambana na lugha ambayo mtoto alitoka nayo, aweze kuadapt, aweze kumudu lugha ya Kiingereza ambayo inafundishwa shuleni kwetu.
Tulivyompokea Faraja tulipata changamoto. Changamoto kubwa ambayo tuliweza kuipata kutoka kwake ni juu ya lugha ya Kiingereza. Yeye ametoka katika shule za kawaida ambazo wanafunzi wanatumia lugha ya Kiswahili.
Familia ya binti Faraja imejawa na furaha baada ya mtoto huyo kupata fursa ya kusoma katika shule bora. Pia wameushukuru uongozi wa Fountain Gate Foundation kwa kumpatia mtoto haki yake ya msingi.
Fountain Gate Foundation nashukuru kwa sababu ya kile ambacho wamependa kukionyesha kwenye familia yangu, kwamba wanataka kumchukua mtoto wampe ufadhili kwa ajili ya kipaji chake na masomo. Binafsi nimeipokea kama swala lenye bahati, kwa sababu hata nilikuwa na mawazo hayo na nilikuwa namuomba Mungu sana mara kadhaa, na wengi nishawahi kuwadokezea kwamba mimi ikitokea mwanangu akapata ufadhili wa kwenda kusoma nitashukuru sana, kwa sababu naona kama hapa alipo kama hapamtoshi kulingana na akili yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo naona kama sasa ni wakati mwafaka umefika ambao nilikuwa namuomba Mungu kwamba mwanangu akipata sehemu kama hii itakuwa vizuri.
Faraja ni mwanangu wa kwanza. Kwa tabia ninazofahamu, ana tabia nzuri kwa sababu tumemlea katika maadili ya kimungu. Kwa shughuli za hapa nyumbani anajitahidi kwa kutusaidia kulingana sisi ni wazazi wake, na anajua kabisa kwamba wazazi wake ni walemavu wa macho. Kwa hiyo anafanya kulingana na jinsi ambavyo anaona wazazi wake walivyo.
Familia hiyo ya Daniel Maige ina watoto watatu, ambapo Faraja ndiye binti yao pekee na mkubwa, huku baba yake akijishughulisha na uimbaji wa muziki. Mategemeo makubwa ya familia hiyo ni kuwa binti huyo atafika mbali na kukiendeleza kipaji chake cha utangazaji, kwani shule za Fountain Gate Academy zipo mstari wa mbele katika kukuza vipaji vya watoto. Josephine Mtweve, FGA TV, Dodoma.